Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Serikali ya awamu ya tano inavyofanya kazi kwa sasa hivi inakwenda kwa kasi sana. Miundombinu tunarekebisha wote, mnaona kuanzia Mpemba mpaka tuna kuingia custom, kwa maana OSBP mnaiona ni ya kisasa kabisa. Kuna zaidi ya billions za hela pale zimekaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inakwenda sawa sawa. Hiyo ni serikali ya awamu ya tano. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli? Kweli. Hebu mpigeni makofi rais kwanza wote kwa pamoja. Pungeni mkono. Asiyepunga mchawi. Hebu tumpigie mkono. Lakini pamoja na yote niwapongeze sana kata ya Mpemba kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkitusaidia na kutuunga mkono serikali ya awamu ya tano kwa kuchangia kwa hali na mali. Mpemba niwapongeze sana sana sana. Kwa haraka haraka hapa fedha ambazo tayari mmeshazichangia ni zaidi ya milioni 8.9 kwa haraka haraka, bado sijaenda kwa undani. Kuna vingine vya kuangalia kwa macho, kuna usimamizi, kuna nini. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkishirikiana na serikali. Lakini bado niseme kuna upungufu mkubwa, bado tuna upungufu mkubwa sana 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 wa madarasa. Tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutoa elimu bure, na kwa mantiki hiyo uandikishaji wa darasa la kwanza na ufaulu umeongezeka sana katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Na alhamdulillah sisi watu wa Tunduma tuna watoto wengi, yani tunafanya kazi vizuri. Tuna watoto wengi sana ambao wana haki ya msingi ya kuingia darasa la kwanza mwakani, lakini wapo watakaofaulu watakao kwenda kidato cha kwanza ambao mitihani yao imemalizika wiki moja iliyopita, last week. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae kwa mambo mawili. Kwanza, inatakiwa tujiandae kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa maana ya kuongeza madarasa. Lakini cha pili, wale wanafunzi wa darasa la kwanza, watoto wadogo ambao ni wengi, kila mwaka tunakuwa tunaongeza idadi, tunatakiwa nao wapate madarasa. Jukumu letu kama ambavyo nimekuwa nikisema, moja, serikali itafanya kazi yake, lakini na wananchi wa Mpemba tuendeleze tabia yetu ya kuchangiaji na kuisupport serikali yetu ya awamu ya tano katika kujenga madarasa ambayo tayari mkurugenzi ameanza hapa mikakati ya kufyatua matofali katika kila kata. Sasa tuna miezi mitatu, muda hatuna, muda hatuna. Mkakati huu ambao umeanzishwa na mkurugenzi wa kuwa na benki ya matofali kila kata inatakiwa iungwe mkono kwa hali na mali. Na niwaambie watendaji wote, kila kwenye kata sasa hivi lazima tuanzishe ufyatuaji wa matofali kila kata, ili tuweze kukabiliana na tatizo hili la madarasa. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi kule? Hii nchi ni yetu sote na maendeleo hayana chama. Watoto hawa ni wetu.
Wanatakiwa wasome katika madarasa ambayo idadi yao haitoshi kwa sasa hivi. Kwa hiyo watendaji wote hilo mlichukue na mlianze kulifanyia kazi, wa mitaa, watendaji wa kata, lianze kufanyiwa kazi kuanzia leo. Wapo waliokwisha anza, lakini kuanzia leo ni rasmi natangaza na ni agizo kwamba kila kata tunatakiwa tuwe na benki ya matofali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ambao unatukabili. Hiyo hapa taarifa. Kata ya Mpemba ina upungufu wa madarasa 58 shule za msingi hizo na sekondari. Okay. Kwa hiyo 54 msingi, 4 sekondari, jumla madarasa 58. Tuna upungufu wa matundu 96 ya vyoo. Vyote hivi tunatakiwa tukabiliane navyo. Tunatakiwa kila kata, kila mtaa iwe ifyatue matofali 70,000. Kata nzima tunatakiwa tuwe na matofali kati ya 400,000 na 82,000 mpaka 500,000. Matofali 500,000 yanahitajika kata ya Mpemba kwa ajili ya upungufu wa madarasa 58. Kila mtaa kuanzia kesho tunataka uwe na matofali 70,000. Matofali 70,000 ni matanuru mangapi? Hivyo hivyo. Tunaelewana wandugu? Huo ndio ukweli. Kwa tunapoanza sasa kuhimizana, kufatana, kukumbushana, hizi ndio takwimu zinazotukabili. Kwa hiyo tutafika kwa wananchi wetu na mtupe ushirikiano ili Mpemba iendelee kung'aa na serikali iendelee kuwa inatupa fedha zake kila inapowezekana. Lakini limeongelewa hapa na